Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqa'il وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد خير الناس قرني وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. فخر المشارق والمغارب أحمد، فخر المشارق والمغارب أحمد، هو قدوتي وله المناقب تشهد، هو خاتم للأنبياء تعطرت في ذكره الأنفاس، ذاك محمد. من ذا سأقصد، من ذا سأقصد غيره كوسيلة أو أسوة بين الخلائق تقصد، أو أبتغي مثلا سواه وأقتدي، وبه الفضائل كلها تتجسد. هو أول، هو أول قبل الملائكة والثرى، هو كوكب، هو آية، هو فرقد. ذاك الشفيع إذا الجحيم تأججت، إذ لا مناص ونارها تتوقد. يوم المعاد إذا سئلت فمن ترى فوق الصراط سوى الحبيب يردد. كل الشواهد لو ذكرت ستختفي، ومحمد دون الشهود مخلد. من ذا على خلق عظيم غيره، من ذا على خلق عظيم غيره، من ذا على خلق عظيم غيره، فالكل مشبوهون وهو مؤكد. صلوا عليه وسلموا. Anapokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu Tafsiri al-Quran kutoka kwa Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kwa Mtume alayhi salatu wassalam asema: yud'a Nuhun alayhi salam yawm al-qiyama. Sayyidina Nuh alayhi salam ataitwa siku ya Kiyama. Allahu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulahu amuulize, hal ballaghta risalatak, je, umefikisha ujumbe wako ewe Nuh? Atamwambia Allahu jalla jalaluhu, bala ya rabbi ballaghtu risalati, ndiyo ya Allah, nimefikisha ujumbe. Wataitwa watu wa Nuh kwa Allahu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu awaulize, hal ballaghakum Nuhun risalatahu, hivi Nuh amewafikishia ujumbe wake? Watasema la, ma ballaghana risalatak wama jaana min bashirin wala nadhir, hakuna ujumbe uliotujia wala hakuna mwenye kutoa bishara wala mwenye kuonya aliyotujia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuita tena Sayyiduna Nuh, wa huwa a'lamu subhanahu, amuite tena Sayyidina Nuh na yeye wajua ile kadhia namna ilivyo.
Amuulize Sayyidina Nuh, man yashhadu lak, ewe Nuh, nani atakayekutolea ushuhuda siku ya leo? Hawa wamelikana hilo, nani atakayekutolea ushuhuda? Sayyidina Nuh alayhi salam asema, yashhadu li Muhammadun wa ummatah, yashhadu li Muhammadun wa ummatuh, atakaonitolea ushuhuda mimi ni Muhammad na ummati wake. Fayaqulu alhabibu almustafa sallallahu alayhi wasallama, Mtume asema fatudauna, mutaitwa, fatashhaduna, mutatoa ushahidi, wa ashhadu alaikum, na mimi nitatoa ushahidi juu yenu. Wadhalika qaulullahi tabaraka wa taala, na hiyo ndiyo maana ya neno la Allahu jalla jalalu, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na namna hiyo tumewajaalieni ni umma bora, litakunu shuhadaa ala nnasi, ili muwe ni mashahidi juu ya watu, wayakuna rasulu alaikum shahida, na mtume alayhi salatu wassalam awe ni shahidi juu yenu. Kwa hiyo umma wa bwana mtume alayhi salatu wassalam ni umma uliopata bakhti kubwa, ni umma uliopata ubora. Bali mtume alayhi salatu wassalam zakka ummatahu wa zakka alquruna thalatha, mtume alizizaki, aliwatakasa umma wake na akazitakasa zile karni tatu, kama alivyopokea al-Imamu al-Bukhari katika kitabu Shahadat na al-Imamu Muslim katika kitabu Fadhaili Sahaba. Mtume alayhi salatu wassalam asema khairul quruni khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watu bora ni wale waliokuwa karni yangu, kisha wale waliofuatia, kisha tena waliofuatia. Na hadithi hii imekuja vile vile kwa riwaya tofauti, kama ilivyokuja kwa riwaya ya khairun nasi qarni, na vile vile imekuja khairul quruni qarni, lakini riwaya ambayo kwamba ni sahihi na yenye nguvu zaidi ni khairun nasi qarni. Kwa hiyo umma wa Mtume alayhi salatu wassalam umepata khairia lima tusifu bihi min al-ahwali wal af'ali wal a'mal. Ubora kama hunu uliweza kumliza Sayyidina Musa alayhi salam. Baka Sayyidina Musa alayhi salam bukaa ghibtatin ghabbata biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Sayyidina Musa alilia kilio cha ghibta, alilia kilio cha matamanio. Alimfanyia ghibta nani? Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Idh yadkhulu min ummatihi aljanna akthara mimma yadkhulu min ummati Musa, kwa sababu umma wa Mtume utaingia zaidi katika pepo kuliko umma wa Nabii Allahi Musa. Wasaha hadha fi hadithi al-Isra'i, وصح هذا في قصة الإسراء من حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه مرفوعا. Hili limesihi katika hadithi ya Sayyidina Anas ibn Malik kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam aeleza katika ile safari yake ya Isra, thumma sa'ida bi ila samai sadisa, Jibril akanipandisha mpaka katika wingu wa sita. Nilipofika katika wingu wa sita, asema faidha bi Musa, nkakutana na ndugu yangu Nabii Allahi Musa. Sayyidina Jibril akamwambia Mtume, hadha Musa fasallim alayhi, huyu Musa msalimie. Asema fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Faradda, Ana yeye akarudisha salamu. Kisha Sayyidina Musa akamwambia Mtumi, marhaban bil akhi salihi wan nabiy salih. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anaondoka sasa kuelekea zaidi na safari yake, Sayyidina Musa aliangua kilio. Jibril alayhi salam akamuuliza Sayyidina Musa, ma yubkik, kipi kinachokuliza? Asema, kinachoniliza mimi ni kuwa kijana buitha ba'di, alitumilizwa baada yangu mimi, wataingia katika pepo ummati wake zaidi ya ummati wangu. Mswalieni Mtume. Hii ndiyo khairia tuliyoupata, ubora mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akapewa tunu na Mola wake. Wahabahu rabbuhu 70,000 min ummatihi yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adhabin wujuhuhum kalqamari laylatal badri la yadkhulu awwaluhum hatta yadkhula akhiruhum. Bahati hini ilompelekea mpaka Mtume akapewa tunu na Mola wake ya watu 70,000 watakaoingia ndani ya pepo bila hisab wala adhab, nyuso zao zitakuwa kalqamari lailatal badri, kama mwezi kamili mwezi wa 15. La yadkhulu awwaluhum hatta yadkhula akhiruhum, hataingia wa kwanza wao mpaka aingie wa mwisho wao. Lisome hili katika suwarun min hayatil anbiyai wasahabati watabi'in. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuliopata ubora kama hunu, sisi tuliohutubiwa na Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, kama ilivyokuja katika suratu Ali Imran aya 110. Twafanya nini katika kudumisha ubora wetu hunu? Twalifanya lipi katika kudumisha khairia hini aliyotupatia Allahu Jalla Jalalu? Je, tumeshikamana na tabia za Mtume alayhi salatu wassalam? Je, tushikamana na akhlaqi zake? Kwa sababu kupitia kushikamana na akhlaqi na tabia za Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo tutabakisha ubora hunu. Kinyume na hivyo ni kama yule bwana, nikimalizia, wa kimagharibi, baada ya kusilimu aliulizwa, madha taqulu anil Islam, wasemaje juu ya Uislamu? Akasema, ahmadullah jalla wa ala ala anni aslamtu qabla an ara almuslimin, namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa mimi nimesilimu kabla ya kuwaona Waislamu. Maana yake nini? Kwa tabia na akhlaki tulizokuwa nazo hivi sasa, lau angewaona Waislamu kabla ya kupata hii hidayah, pengine asingesilimu. Ahmadullah jalla wa ala ala anni aslamtu qabla an ara almuslimin. Ndugu Waislamu, tupambikeni na tabia alizokuja nazo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ili huu umma upate ubora wake kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Maashara almuslimin, ni furaha kubwa kukusanyika katika majlis kama haya kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi dakika chache ambazo niko nazo, kwa sababu doktor mwanachuoni wetu yuko hapa na ndiye mwenye kumaliza, katika dakika hizi nataka tuiangalie hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad.
Na ni hadithi maarufu kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yuwahutubia katika mimbar, akaja bwana mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, arrajulu yuhibbu alqauma walamma yalhaq bihim. Kuna riwaya imekuja arrajulu yuhibbu alqauma walam yalhaq bihim, na kuna riwaya arrajulu yuhibbu alqauma walamma yalhaq bihim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwisho hadithi alimwambia almar'u ma'a man ahabba, hadithi maarufu. Kuna tofauti gani kati ya hii riwaya arrajulu yuhibbu alqauma walam na hii arrajulu yuhibbu alqauma walamma? Kuna tofauti gani kati ya kujazimisha na lam na kati ya kujazimisha kwa lamma? Kujazimisha kwa lam hufidisha kwamba kitendo kimekatika na hakitarajiwi kutokea tena. Lam yaakul Muhammad ni kuwa kitendo hakula na hakutarajiwi kuwa mbele atakula. Lamma yaakul Muhammad ni kuwa huku nyuma hajakula, lakini yatarajiwa huku mbele atakula. Na ina shawahidi nyingi katika Qur'an. Hajakutana nao. Yawezekana vipi mtu kuwapenda watu na bado hajakutana nao? Yawezekana kwa sababu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema al-arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha i'talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Hizi roho hizi ambazo tunazo, Mtume asema ni kama wanajeshi ambao wamekusanywa mahali pamoja. Fama ta'arafa minha, hizi roho zina tabia ya kujuana. Roho yangu ikijuana na roho ya mtu fulani na zikipendana, mimi na huyu mtu siku tukionana viwiliwili tutapendana, kwa sababu roho zetu zilipendana kabla hatujaonana kiviwiliwili. Wama tanakara minha ikhtalaf, na roho zikikataana, zikionana huko zilikoonana, zikikataana, na hata katika dhahiri pia roho hukataana. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja ameingia kwa Mama Aisha, akamuona mwanamke ambaye yuwapenda kuchekesha chekesha watu. Huyu mwanamke ametoka Makka. Kwa hiyo mwanamke amekuja kwa Mama Aisha, lakini amekuja na rafiki yake, na yeye pia apenda kuchekesha watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule aliyetoka Makka, wewe na huyu mwajuana kabla ya leo? Akamwambia la, tumuonana hapa hapa. Mtume akamwambia naam, al arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha i'talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Na ndiyo hadithi ya Mtume aliposema lau anna mu'minan dakhala fi majlisin fihi mi'atu munafiqin wa mu'minun wahid lajaa ila dhalika almu'mini wa jalasa ilayhi. Mu'min akiingia katika majlisi hii, hawa wote, mu'min ameingia kwenye majlisi, si majlisi yetu. Mu'min ameingia kwenye majlisi, huko kuna wanafiki 100 na kuna mu'mini mmoja. Kwa sababu roho zina tabia ya kupendana, atatafuta nafasi mpaka ataketi na yule mu'mini mwenzake. Kinyume chake Mtume asema walau anna munafiqan wahidan jalasa ila majlisin fihi mi'atu mu'minin wa munafiqun wahid la jaa ila dhalika almunafiqi wa jalasa ilayhi. Lau munafiq ataingia kwenye majlis, katika majlisi hii kuna waumini 100, munafiki atakuja kwenye yule munafiki akae naye, kwa sababu al-arwahu junudun mujannada.
Maashara almuslimin, hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama kupata ile as-suhbatu ruhiyya. Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama kupata as-suhbatu ruhiyya. As-suhbatu ruhiyya ni kuwapenda watu wema ambao hukukutana na wao ukitarajia kuwa siku ya kiyama utafufuliwa na wao kwa sababu tu ya kuwapenda watu kama wale. Na ndiyo leo ndugu zangu, pamoja na takswiri ya amali zetu, tuna matarajio kuwa tukifufuliwa insha Allah tutapambana na watu wakubwa, kwa sababu ingawaje hatukuwaona kina Fakhrul Wujud, ingawaje hatukuwaona kina Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, ingawaje hatukuwaona kina Al-Habib Hasanul Attas na wengineo wengi ambao twawasikia, pamoja na kuwa hatukuwaona, lakini twatarajia ile ar-rajulu yuhibbu al-qauma walamma yalhaq bihim, twatarajia kwamba na sisi siku ya kiyama tutakuwa ni katika wale almar'u ma'a man ahabba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.